Fa ru'yatullahi fil akhirati thabitun wa mutawatiratun lilmu'minin, kumuona Allah akhira kumethibiti na habari zimekuwa ni mutawatir, habari zimepokewa kwa wingi kwa waumini, si jambo lenye shaka hata kidogo, isipokuwa katika makundi yaliyopotea. Wa amma fi dunya fala ahada yara Allah ru'yat iyan, ama duniani hakuna yoyote anamuona Allah kumuona waziwazi hivi, kuna. Wa ikhtalafu hal ra'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lailat al-mi'raj am lam yarah, je, amemuona nabii katika usiku wa Mi'raj au hakumuona? As-sahihu walladhi alayhi al-jamaahir, kilichokuwa sahihi na ndio kauli ambayo wanayo jamhur al-ulama, anna ar-rasula lam yarah bi'ainihi, kaya mtume alayhi salatu wassalam hakumuona kwa macho yake, wa innama raahu biqalbihi wa basiratihi, lakini amemuona kwa moyo wake na uoni wake wa kiilmu. Lianna ahada la yara Allah fi hadhihi dunya, kwa sababu hakuna yoyote anamuona Allah tabaraka wa taala katika hii dunia. Lianna Allah a'zam min an yarahu an-nasu fi dunya, kwa sababu Allah ni mtukufu zaidi kuliko kumuona watu hapa duniani. Walihadha suila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa ajili hii ameulizwa nabii, hal raaita rabbaka lailata al-mi'raj, je, umemuona Mola wako siku ya Mi'raj? Qala nurun anna arah, Allah ni nuru, itakuwaje nimuone? Vipi nitamuona? Au ni mbali mimi kumuona? Istibad. Waqal, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hijabuhu nur, hijabu yake ni nur, kwa maana lile linalozuilia. Lau kashafahu, lau litawekwa wazi, la ahraqat subhatu wajhihi, litaunguza matukufu au nuru. Baadhi ya ahlul ilmu mtafsiri matukufu, baadhi wanasema nuru ya uso wake. Subhat ay nur wajhihi, ya uso wake. Mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, katika namna ya pale ambapo patamalizikia macho yake kwa viumbe wake. Na itakuwaje? Basi hakuna kitu kitabaki, kwa sababu Allah jalla waala macho yake yanaona kila pahali, hakuna pahali ambapo haoni. Na ikiwa patatokea kuungua, maanake hakuna kitu kitakachobaki katika ulimwengu. Hii ndio hikma ya Allah jalla waala kujalia sisi waja wake tusimuone akawa ni ghaibul ghuyub. Allah ni ghaibul ghuyub, Allah ni ghaibu katika ghaibu. Allah sio shahada, bali shahadatu fi qulubi almu'minin. Allah ni shahada katika nyoyo za waumini, kwamba wanamuona kwa nyoyo zao, wanamuogopa, wanampenda, wanafuatilia mambo yake, ni muhimu kuliko chochote, kuliko yoyote. Na hivyo hivyo Qur'an, hivyo hivyo sala, hivyo hivyo haji, hivyo hivyo ibada, hivyo hivyo kufanya jambo kwa ajili yake Allah jalla jalalu. Na hapa ndipo mu'min anapojikuta hata kauli yake kwanza anaichunguza, hal yurdhi Allah tabaraka wa taala au yughdhibuhu, kauli hii inamridhisha Allah au inamghadhibisha? Akiona itamghadhibisha, kaffa lisana, anaziwia ulimi wake, hasemi, hata kama amekasirika hasemi. Akimuona anamridhisha ataisema, kwa sababu hakuna kitu Muislamu wa kweli anachotafuta kuliko ridwani llahi jalla waala, radhi za Allah. Anatafuta muda wote, wakati wote, akiwa nyumbani, akiwa barabarani, akiwa njiani, moyo wake unachemka kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Na kwa hivyo muda wote utamkuta anafanya dhikr, sababu Allah jalla waala anapenda dhikr. Hakai bure bure akawaza sijui nini, la, ulimi wake utafanya kazi ya kumtaja Allah, Moyo wake utamkumbuka Allah jalla waala, atafanya tadabbur katika Qur'an, ataitafakari aya, iwe ayatul kauniya au ayatu alqur'aniya, ataitafakari na kisha aone utukufu wa Allah jalla waala, azidi kumwogopa na kumpenda Allah tabaraka wa taala. Kwa sisi Waislamu tuna wajibu wa kutafuta daraja ya juu ya imani, sio tubaki vile vile tulivyo mpaka tufe. Hii sio imani ya kufa nayo mtu, sikudanganye mtu, hii sio imani ya mtu kufa. Muislamu anataka kutafuta ya juu zaidi. Kama mitume ilikuwa anatafuta daraja ya juu daiman wa abadan, vipi sisi? Na mitume imani zao hazipungui, zinaongezeka, lakini wakutafuta ya juu, watafuta yaqini kina Ibrahimu alayhi salatu wassalam, rabbi arni kaifa tuhyi almauta qala awalam tu'min, Mola nionyeshe vipi unafufua maiti. Qala, hivi uamini Ibrahim? Qala bala. Kwa nini siamini Mola wangu? Walakin liyatmainna qalbi, kinataka moyo wangu utulie. Wanasema ahlul ilm yuridu darajata al-ulya fil yaqin, anataka daraja ya juu zaidi kuliko ile alionayo Ibrahim alayhi salam. Ama sisi tuko na imani ya miaka 10 iliyopita unayo ile ile, miaka 20 unayo ile ile, miaka mpaka unakufa imani iko vile. La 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 la, hapana, lazima kutafuta daraja ya juu. Na maisha ndio haya haya, yakizimika maana yake kila kitu kimekwisha. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi.